Michezo tuweze kuzungumza mambo mbalimbali yale yanayokuwa yanahusiana na michezo na burudani. Na hii leo tumepata fursa na wasaa kwenda kuzungumza na mzee wangu, mzee wa Kipepeo, aweze kutuambia mambo mbalimbali yale yanayokuwa yakihusiana na michezo na burudani. Mzee wangu uko poa lakini?
Niko poa, habari za leo?
Salama, uzima upo?
Mimi namshukuru Mungu.
Familia inasemaje mzee wangu?
Familia haijambo isipokuwa jua kali tulinatisha kidogo sasa hivi. Lakini hatuwezi tukaona ajabu hilo kwa sababu jua sasa hivi ni wakati wake. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, tunapumua, tunaendelea vizuri alhamdulillah kwa hilo.
Bwana mzee wangu, tuanzie hapa bwana. Club ya Young Africans mpaka sasa hivi ndio miongoni mwa timu ambazo zinaongoza ligi kuu Tanzania bara. Michezo mitano hawajapoteza mchezo hata mmoja. Wametoa sare mchezo mmoja, wameshinda michezo minne. Performance ya Young Africans ikiwa chini ya kocha mpya, mnasemaje wananchi?
Sisi hatuna cha kusema kwa sababu msemo wetu unaohitaji ni furaha, na furaha ndio hiyo kama ulivyosema. Ndani ya michezo mitano hatujapoteza hata mchezo mmoja, na tumedraw mchezo mmoja, minne tumeshinda. Kwa hiyo kwetu hatuna cha kuzungumza cha ziada isipokuwa ni furaha. Juhudi ziongezeke labda kwa kushauriana ili tuweze kufika pale tunapopahitaji kwa mujibu wa michezo jinsi inavyokwenda.
Kwa ukongwe wako unaitazama Young Africans ni timu ya namna gani kwa sasa tangu ambavyo imepokelewa chini ya rais wa klabu ya soka Young Africans ambaye si mwingine ni Engineer Hersi Said, mwenendo wake pamoja na utendaji wake wa kazi, mnasemaje wananchi?
Mwenendo wa Said Hersi Engineer ni mwenendo mzuri, na kitu kizuri chochote huwa kinaundwa kwa watu waliokuwa wazuri. Hersi sio kwamba yeye juhudi zake ndio zinazofika pale, ushirikiano wake ndio unaomfikisha pale. Kwa hilo tunampa sifa, tunampa hongera. Mungu amzidishie uwezo wa kuweza kufikiri, kujua kwamba jahazi hili haliwezi kwenda bila ya ushirikiano, basi tutashirikiana naye kama tunavyoshirikiana naye, na kwa idhini ya Allah tutafika pale tunapopahitaji. Naam.
Bwana, mmesikia makasiriko kwa majirani zenu? Wanaumia, wanavurugana wao kwa wao.
Majirani zetu gani hao?
Watani.
Wakina nani?
Simba Sports Club.
Simba hatuwezi tukawazungumzia sana katika yale ambayo wao wanayo, kama wanavurugana, kama hawavurugani. Maana ninakataa kuprove nikasema kwamba wanavurugana, wanaweza wakanitaka evidence nikashindwa namna ya kujieleza. Lakini kama ni kweli wanavurugana kama ulivyosema, wahenga wamesema
Wahenga tena.
ugomvi wa panzi shibe kwa kunguru. Sasa kama unanitaka mimi ushauri wangu juu ya hilo, naomba wavurugane zaidi ya hapo walipovurugana. Kama ni kweli wanavurugana, wahenga wamesema ugomvi wa panzi shibe kwa kunguru. Kama unahitaji maoni yangu mimi, naomba wavurugane zaidi ya hapo walipovurugana.
Adui yako muombee njaa mzee.
Ndo maana yake. Kumbe hilo unalijua, unauliza nini sasa? Unauliza makofi polisi bwana. Wakati ndo nyumbani kwake. Kwa sababu gani? Unajua nikwambie kitu. Mpira ni furaha, mpira ni michezo, lakini ushirikiano wa kinchi, ushirikiano wa kiujirani, ushirikiano wa aina yoyote, hata wa kidini, ukiangalia wenzetu wanakuwa different na sisi. Kwa hiyo hutuombea mabaya, hutuombea tufungwe, hutuombea tuvurugane, ili wao tena wanatuombea hata tukose kitu mkononi, maana yake ni fedha. Na ndio maana wakati ule tulipokuwa tunatembeza tembeza bakuli, wana mengi sana walisema, wakaona kwamba sisi pale tulipo labda itakuwa tumefika, kumbe ile ilikuwa ni moja ya safari tu kuiendea, na katika safari lazima kuwe na mabonde, kuwe na milima, kuwe na mashimo, kuwe na mito, inabidi uvuke.
Sasa wao waliona kwamba sisi tutafika pale tulipo, tutabakia hapo hapo, na walipo wao wakadhani kwamba watabakia kuwepo pale. Mwenyezi Mungu hayuko hivyo. Sasa matokeo yake Yanga Afrika ni timu moja ambayo inayofahamika kimpira, timu moja ambayo inafahamika kimaendeleo, timu moja ambayo inafahamika kwa umoja, mshikamano na kadhalika. Sasa kwao hili, kwa kuwa walikuwa hawakuwa na tumaini la kuwa Yanga anaweza akafikia hatua hiyo aliyokuwa nayo, sasa amefikia hapo, badala yake ndo huwa wanazua maneno, wachawi sana wale, oh, wale wanafanya hivi, wale fitina sana wale. Kumbe hawajui kwamba Mwenyezi Mungu katika mapito yake kuna vikwazo vingi, na jambo lolote la heri lazima upite kwenye vikwazo kwanza. Ndio maana hata manabii walipokuwa wanaongoza walipita katika vikwazo vingi sana, kukataliwa na ndugu zao, jamaa zao, kutokuwasifia, na ndio maana ukapatikana msemo wa kuambiwa kwamba nabii hapati utukufu kwao kwa sababu ya roho mbaya, chuki na kadhalika. Leo unaponiuliza mimi kuhusu habari ya Simba, sina nitakachosema, nitasema kama vile wao wanavyosemaga, na waombea ya wakute, kama ni kuvurugana wazidi kuvurugana sana, halafu waiachie njia Yanga ipite iende katika nchi ya ahadi.
Bwana mzee wangu, kuna malalamiko yamekuwa mengi sana kwa kila mmoja, na shabiki wa Young Africans ukimuuliza anakwambia masaa 72 yako wapi kwenda kung'amua kile kilichotokea kwenye mchezo nambari 124 wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Azam FC kwenye Mzizima Derby. Tukio linaloongelewa sana ni tukio la Jonathan Sowah kumchezea madhambi kiungo wa klabu ya soka ya Azam FC Himid Mao Mkami. Kwa upande wako unaona anastahili hukumu ya masaa 72 kama vile ambavyo Watanzania wengine na wadau wa michezo wanazungumza hivyo?
Masaa 72 siwezi nikaihukumu na sina uwezo wa kuihukumu, isipokuwa tunachozungumza haki itendeke, na mahala popote patakapokosa haki basi huzaliwa kitu ambacho msichokitegemea. Hapa kulikuwa na rumors za Diarra kwamba anaweza akaadhibiwa wakati wowote kutokana na kiwiko alichompiga yule mchezaji wa timu gani imeisa, Mbeya City, yes.
Baada ya sare.
Baada ya sare. Haya yalizungumzwa sana, japokuwa pamoja na yale yaliyozungumzwa mpaka leo hakuna utekelezaji wake. Mimi kwa namna moja au nyingine naweza nikasema pengine yalikuwa ya uongo. Lakini kiwiko kilichokwenda kwa mchezaji wa
Wa Azam Himid Mao Mkami.
Azam Hemedi Mao Mkam kimeonekana, lakini yale mambo yanakwenda kitaalamu. Utaalamu wake unaanzia kwa refa pale atakapoona kwamba hiyo ilikuwa faulo, anatoa hukumu juu ya hilo. Halafu masaa 72, kwa kuwa wao wanakwenda na sheria, kutokana na sheria, kanuni na kadhalika, kama itakuwa hilo wameliona, mimi nina imani hatua watachukua, na kama hawakuchukua, basi kwa mujibu wa sheria hilo lililotokea, labda watakuwa wanaona kwamba halistahili kuchukuliwa hiyo hatua watu wanayoisema. Lakini nawasihi na kuwashauri, ni vizuri sana kama wanataka kujenga heshima, hadhi, ubora na thamani yao iwe juu, basi wasimame katika haki juu ya lile ambalo litakalotokea, na isiwe tu kwa sehemu moja au mbili, iwe kwa sehemu zote. Lakini huo ni ushauri, siwafundishi kazi na wala msinitafsiri kwamba nimewafundisha. La, ushauri kama wanahitaji waende vizuri Na sisi ndo wasemaji, ndo waonaji, tutawasifu kwa uzuri wao, na kama watakwenda vibaya basi tutawakosoa kwa ubaya wao. Lakini kuhusu swala la Mao Mkame, mimi siwezi kulizungumzia hilo, litabakia mikononi mwao na tutawasikiliza watakavyosema. Wakisema anastahili hukumu, maana hukumu hata kuachiwa huru ni hukumu, hukumu kuadhibiwa ni hukumu, kifungo cha nje ni hukumu. Kwa hiyo lile watakaloliona linatosha kwa mujibu wa kanuni na sheria, watakapolichukulia sheria basi sisi tutakuwa pamoja nao, lakini kwa ushauri watende haki kwa timu zote, isiwe huyu kapiga kiwiko akaachiwa, huyu kapiga kiwiko anaadhibiwa. Itakuwa wameharibu na itakuwa heshima yao watai let down, wataiporomosha pasina kuwa na sababu ya msingi, kwa sababu watu watawabeza. Hilo na washauri kama Mtanzania mwenzao na wao, na mimi ni mdau wa michezo, tuwe pamoja ili tuweze kufika na tuupate ubora uliokuwa wenye thamani, basi uanzie nyumbani kwetu katika kuendesha mpira wetu.
Mzee wangu, hem tujadili mimi na wewe kama mdau wa michezo, kipi kinaitafuna Simba Sports Club?
Ni confidence. Mimi siko ndani ya Simba, niko nje ya Simba. Kwa hiyo kuijua siri ya Simba ni kuna kazi sana. Isipokuwa mi kwanza sijui kama wanatafunwa na nini na kwa lipi. Mimi naiona timu ya Simba ipo, na kama itakuwa kufungwa, mimi ninasema game of chance. Ina maana kwamba hao waliowafunga wamepata nafasi wakaitumia, Simba wamekosa nafasi, wazidishe juhudi, huenda pengine na wao wakafika hapo wanapofika wenzao.
Unadhani ukiangalia Young Africans na ukiitazama Simba Sports Club, Young Africans anaonekana wachezaji wake wana commitment ya kutosha wanapokuwa kwenye eneo la uwanja, lakini kwa wachezaji wa Simba hiyo scenario huwezi kuwaona wachezaji wakijituma. Unadhani ni kujituma kwa wachezaji ndo kuna ufanya utofauti wa Simba na Young Africans kuonekana ni bora, ama ni kitu gani haswa ambacho kinachagiza kwenye hili?
Hatukupata ushauri, hatukupata kwa yoyote pinzani dhidi ya Yanga, bali Yanga tulipoona mpira unaochezwa hautoshi, hatukukubali, hatukuridhika, tulikaa tukashauriana kama Yanga, tukagundua kwamba tatizo liko kwa kocha. Tulifukuza makocha na kuleta makocha wengine. Sasa yule tuliyomtaka inavyoonyesha anaweza akatufikisha tunapopahitaji. Kwa hiyo tunaye, na ndio maana unaikuta sasa hivi Yanga ina performance mzuri kabisa, haina matatizo. Sasa upande wa Simba kuwazungumzia nashindwa, napata kigagaziko kwa sababu niko nje ya Simba.
Ila unaiona Simba kuna mahali inafanya ina mapungufu.
Mimi naomba tu mapungufu yazidi ili tupate kuwafunga. Mimi nawaombea mapungufu yazidi ili tupate kuwafunga.
Twende huko kwenye michuano ya kimataifa. Young Africans ana alama 4, Simba Sports Club hana alama yoyote. Tumzungumzie Young Africans ambaye yupo kwenye kundi B likiongozwa na Al Ahly mwenye alama 4, nafasi ya pili ikishikwa na Young Africans mwenye alama 4, nafasi ya tatu akishika FAR Rabat, lakini pia nafasi ya 4 bila kumsahau JS Kabylie naye pia hana alama ndani ya kundi hili. Nafasi ya Young Africans kufuzu kuelekea hatua ya robo finali kama wawakilishi pendwa mnaiona kwenye michuano hii ya Champions League, na je, unamuona wapi jirani yako Simba Sports Club?
Narudia tena kusema, kuniuliza kuhusu habari za Yanga naweza nikazizungumza kwa sababu mimi ni mmoja kati ya viongozi wa Yanga. Nipo kwenye baraza la wazee Yanga, ni mtu wa ndani pale Yanga. Sifa tuliyokuwa nayo Yanga, moja kwanza, ushirikiano, umoja baina ya viongozi, wazee, wachezaji, kadhalika na wapenzi. Hili linatufanya sisi tufike au tupate pale tunapopahitaji kupata. Kikubwa cha kuzungumza, tuongeze juhudi wana Yanga, tuache kusikiliza maneno yatakayosemwa. Maana yake wahenga wamesema miluzi mingi humpoteza mbwa. Tusimame na timu yetu kwa umoja, kwa ushirikiano.
Tushirikiane vizuri tuweze kufanya vizuri. Simba wamefanya vizuri, hiari yao. Wamefanya vibaya, hiari yao. Sisi tunachohitaji timu yetu ifike makundi. Robo finali. Umeulizia robo finali. Nachotaka kukwambia, wahenga pia wamesema dalili ya mvua mawingu. Japokuwa yanaweza yakapatikana mawingu na mvua isinyeshe, lakini na nyota njema huonekana asubuhi.
Na nyota njema huonekana asubuhi.
Lakini utakapoona yale mawingu, basi hata kusema utasema jamani, mvua wakati wowote itanyesha. Kadhalika Yanga sasa hivi ni mawingu. Kwa hiyo kama Yanga ni mawingu, wakati wote mvua itanyesha. Robo fainali kwa idhini ya Allah, kwa juhudi na dhamira tuliyokuwa nayo katika nafsi zetu kutokana na umoja wetu, kadhalika na maombi mengi tunayoyapeleka kwa Mwenyezi Mungu dhidi ya timu yetu, tuna imani kwamba tutafika robo fainali, nusu fainali na hatima yake fainali. Sio tu fainali, usije ukaona ajabu hata kikombe cha Afrika kikaja Jangwani mwaka huu.
Klabu bingwa barani Afrika.
Klabu bingwa barani Afrika.
Kweli mzee Kipepeo alikaja Tanzania?
Matumaini yapo mengi, yanaweza yakaja, hakuna tabu, kwa sababu hao wanaochukua wanachezea miguu na sisi hatuchezi kwa mikono, tunacheza kwa miguu. Inshallah tutakichukua kikombe na kukileta Jangwani.
Vipi kwa majirani, mnawaombea
Wafanyeje?
wafanye vizuri?
Mimi nimekwambia hivi, huyo jirani ona,
Pengine kwenye kumuombea kwenye michuano ya kimataifa.
ili iweje yeye kesha tuombea mara ngapi? Sisi tuwe wa pili. Haizidi haipungui, wamekwenda mpaka Malawi, wamefika kule ili sisi tufungwe tena tutolewe tusifikie hata katika group stage. Lakini kwa uwezo wa Mungu haikuwa yale wao walioyataka. Tumekuja hapa wakatujia, walipofika wakafanya walivyofanya na walichokifanya tukakijua, lakini tulikaa chini tuliomba Mwenyezi Mungu kwa maneno tu, hasbunallah wa ni'mal wakil. Mwenyezi Mungu katusikia, katupokea na tumeshinda mpaka sasa hivi tunapeta. Kwa hiyo hiyo nilioisema hasbunallah wa ni'mal wakil, wasije na wao wakaisoma, ina taratibu zake hiyo. Sasa kama wakizitaka taratibu zake watuone.
Wao wanao watu wa kusoma hiyo.
Sasa mimi sijui kama wao hawana, Yanga wapo watu wao. Ndo kina Kipepeo, hatuna matatizo hapana shaka, na wala hakuna shida yoyote.
Na wala hakuna shida yoyote.
Mwenyezi Mungu unapomuomba, Mwenyezi Mungu anakusikia. Sisi letu dua tu basi.
Shukrani sana mzee.
Asante sana.